Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani.
Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema.
Natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani.
Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema.
Je, huyo Ayubu yamcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Bwana akamwambia Shetani.
Tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitokea siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia.
Bwana wangu, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Washeba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi wote kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema.
Bwana wangu, moto wa Mungu ulianguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi kukuletea habari.
Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema.
Bwana wangu, wenye Wakaldayo ambao wafanya vikosi vitatu pale, wakawaangukia ngamia wale, wakaenda nao. Naam, wamewaua watumishi wale wote kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema.
Sasa baba la baba, unajua ni nini inakore mwanangu, wanao wale mabinti zako walikuwepo hapo Sakina. Niaje niaje fyade, mara upepo umetokea huku Philadelphia, mara pu ile jumba limeanguka. Wezi amini, nimebaki mimi peke yangu, wote wamededi hapo, wamedanji baba la baba. Ndio hivyo, mimi nimekuja kukuletea habari hapa.
Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema,
Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani.
Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema.
Natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Bwana akamuuliza Shetani.
Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema.
Ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Bwana akamwambia Shetani.
Tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia.
Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Si umkufuru tu huyo Mungu ukafe?
Yeye akamwambia,
Wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya?
katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia. Kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake alionayo ni makuu mno. Baada ya hayo, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu, hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea nduguze wote waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao akamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3.